Miguu yangu itafunguka, minyororo itakatika, na kamba za kuzimu zitakatika. Watoto wataachiliwa, mali yangu itaachiliwa, na pesa yangu itaachiliwa kwa jina la Yesu. Nyanyua juu tu, sema: E Mungu, napatanisha sadaka hii na mbingu yako na ardhi ya mahali yako, mbingu ikanitambue kwamba nimetoa ile haki ya Mungu. Nitabarikiwa siku zote ninapokanyaga hapa, nitakuwa mbaraka kwa jina la Yesu. Popote nitakapokanyaga, sitakuwa mkosi, bali nitakuwa mbarikiwa kwa sababu ya siku ya leo. Bwana amenibariki kwa sababu ya matoleo ya fungu la kumi. Fungu la kumi na kuamuru kanifungulie njia, nikaone njia, njia iliyokuwa giza ikawe mwanga, wala wachawi na washirikina hawatanikamata tena, kwa sababu Mungu wangu ni mkuu juu yangu. Sema amen. Weka mara moja. Ndivyo maneno yatakavyoenda kuwa. Leo utapanuka kiuchumi, Bwana atakuponya maradhi mbalimbali. Tembea haraka kidogo kwa sababu ya muda, tuokoe muda. Wengine tushike sadaka zetu, sadaka zetu. Mama.